Wewe unasema ulikuja na kijana wako na huyu binti.
Ndio, mtoto wangu mimi. Ndio.
Mtoto wako alifukuzwa kazi.
Alikuwa anatoka Uganda kurudi Dar es Salaam kazini kwake, akafukuziwa njiani, ni dereva,
Aha. Akiwa kwenye, ni dereva. Kwa alikuwa anaendesha lori.
alikuwa anaendesha Nissan.
Ehe.
Akaambiwa acha gari hapo hapo ulipo na funguo uondoke zako, hakuna kazi. Hivyo hivyo tena wakati huo amepandishwa cheo kuwa mkuu wa madereva, haijapita hata miezi miwili akafukuzwa kazi.
Jesus. Okay, sasa anatoka njiani, unasema Uganda, anapigwa simu kwamba amefukuzwa kazi na aache funguo hapo hapo na gari.
Ndio, ndio.
Ndio sasa akatoka kuja hapa, au akaenda wapi?
Yeye ikabidi apeleke gari Moshi, kwa sababu Moshi wana tawi lao, aachie kwenye tawi, asiachie njiani. Akaja hapa nyumbani.
Sasa alipokuja nyumbani kawaje?
Alikuja nyumbani ndio tukamwambia kwamba tuje hapa kwa sababu kuna mjukuu wangu ambaye yeye anasali hapa. Tulivyokuja hiyo Jumatano, yeye amekuja Jumanne, Jumatano tukaja hapa
Kwenye maombi ya kuvunja nira, ya kukanyaga mafuta.
kwenye maombi ya kuvunja nira, ya kukanyaga mafuta. Baada ya kukanyaga mafuta tu ukamwambia ndani ya masaa 48 usipige simu, wao watakupigia. Amekaa masaa 46 kwa kuhesabu, simu ikaingia. Mimi niko kazini, akanipigia simu.
Jesus.